NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Alhamdulillahi alladhi amarana bita'atihi wa nahana an ma'siyatihi wa'ada as-salihina bi jannatihi wa mustaqarri rahmatihi wa tawa'ada al-'usata bidari niqmatihi wa zawali ni'matihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah as-sayyidul muta' wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu ila khairi ummati wa atba'. Allahumma salli ala ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'da, shukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Imana ugira byose yoyo ku bushake bwayo yaturemye nk'abantu, kuko yabaye ari gushaka kuturema nk'ibikoko twari kuba ibikoko nk'ibindi. Amahoro n'imigisha bivuye kuri iyo bisasagare ku wasoze intumwa zose, intumwa twemera abisilamu, intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, we n'abasangirangendo biwe n'abisilamu bose biyemeje gukurikira no gukurikiza ingendo y'iyo ntumwa. Tukaba dusabye Imana kugira byose ko yodushyira mu mugwi w'abantu. Allahumma amin. Na mmeniomba kwamba nizungumze kidogo kuonesha ahamiyati siyam, umuhimu wa kufunga na hasa kiafya. Alhamdulillah, dokta amezungumza, nina imani na madokta wengine walizungumza na wengine watazungumza. Lakini kitu ambacho ningependa kukumbusha, inyigisho twebwe zitubwira ziti mu nyigisho zakiriwe ku ntumwa y'Imana Muhammad sallama, nikipandia kwa neno hili nimesikia katika faida nimezipata kwa dokta, Mtume alisema sumu taswihu, sumu taswihu, nimwisonzeshe muzogira magara meza. Jamani, mkiwa mnafunga mtakuwa na afya. Kiganga sio nafasi yangu, amezungumza dokta, tumemuelewa. Saum ni dawa ya kila kitu. Kwenye dini inatuonesha kwamba saumu ni dawa hata ya kuzuia hasira, na ndio maana Mtume wetu Muhammad akatuambia mtu akiwa amefunga, iwe ya sunna au ya faradhi, kisha akatokea mtu ambaye anakuja kumgombeza, amjibie aseme inni swaim, mimi nimefunga, kwa sababu inazuia pia hasira. Burya wisonzesheje bigutuma wicisha bugufi, cyane cyane ku mategeko y'Imana, cyane cyane imbere y'abandi uca wicisha bugufi, kuko wisonzesheje nuba wisonzesheje kurya no kunywa gusa, ahubwo uba wisonzesheje n'ingeso mbi zose zihari. Na ndio maana kwenye hadithi Mtume wetu Muhammad aho yigishije avuga ati man la yada qawla zur wal amala bihi wal jahala falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba. Mtu yeyote atakayekuwa amefunga, Mtume anasema hivyo, akafunga kula na kunywa, kisha akashindwa kuacha kusema uongo, kuvuga yuko arisonzesheje, ntajya ntanywa, mugabo aguma abesha, aguma avuga ibinyoma, cyangwa arisonzesheje aguma ahenda abandi, aguma asitara ku bandi. Intumwa y'Imana yabivuze neza ati falaysa lillahi haja fi an yada ta'ama wa sharaba, ati umuntu mwene uwo Imana rugira byose ntikeneye yuko yoheba kurya no kunywa ngo arisonzesheje, kuko uko kwisonzesha kwiwe ntacyo bimufasha. Mu yandi majambo, Ramadhani mu kwezi kw'icenda mtartibi ya miezi ya Kiislamu ni shule. Ramadhani ni madrasa. Ramadhan madrasa. Anachotutaka Mungu tutaishiaje baada ya Ramadhani? Kama vile vile mwanafunzi anapokuwa amesoma, kama tulivyokuwa nao kaka zetu, Mungu atulindie nao, walisomea uganga, walimaliza huko walipomaliza. Leo tunastafidi nao.
Na sisi tunatakiwa après le Ramadan msimamo wetu utakuwa aje? Hapo ndo pako question, kwa sababu kuna kutekeleza ndo kwisonzesha, alafu les effets ya ile swaumu ndo tunakusubiri tukuone. Ari abantu bisonzesha ukwezi kose 30 jours ou 29 jours, mais ugiye kumuraba neza na neza après le Ramadan ni wa wundi nyene avant le Ramadan. Kama huyo manake muyandi majambo hakuna chenyewe alifaidika na Ramadhani. Tumie hii. Mimbabil faida, mimbabil faida. Nami naona hivi. Naam. Kama mmenifuata vizuri, maana muda wangu ni mdogo niliopewa. Annasu fi Ramadhani ala thalathati aqsami. Ndani ya Ramadhani tunapotekeleza ibada huwa tunagawanyika sehemu tatu. Imana ubwo byose muri Qur'an yabivuze neza, aho yavuze ati balil insanu ala nafsihi basira, ati buri muntu ariyizi. Kuna kategoria ya tatu niyo imebakia, kila mtu anaielewa. Qismun la stafada wa mazada. Kuna watu ambao Ramadhani inaingia gisi ilimkuta yuko na gisi inaondoka ndo gisi yuko, hakushanje, hakufaidika wala hakustafidi. Mungu atuepushe tusi miongoni mwa hao. Ramadhani ni somo, ni madrasa, ni école. Tusome ili yale tutafaidika emo yaje atusaidie huko. Kunako saumu faida zake ni nyingi sana. Amezungumza nani dokta hapa, Dr. Rasul. Lakini saumu ina faida nyingi sana hata kidini. Na ndio maana ukisoma histoire utakuta presque les guerres saintes kubwa kubwa zote zilifanyika pendant le mois de Ramadan. Tena wamefunga kwa sababu na ndio kiimani wanakuwa wako sawa na hakuna fikra za kwenda kufanya nini, kwenda kula. Kwa msaa wakati order inatoka wanasikia, puisque tumbo lenye njaa huwa halisikii. Kisha kwa wamefunga wanajua kuna masuala ya kula, wanakwenda kutekeleza. Question moja inabakia. Allah akitujalia tukadiriki Ramadhani na Ramadhani ikaondoka, ni kila mmoja anatakiwa ajue atakuwa na msimamo gani après le Ramadan. Puisque tumesema Ramadhani ni madrasa. Cha kwanza, la tahdim ma banaita fi Ramadhan, jitahidi kwenye maisha yako ya baada ya Ramadhani, ntugasambure ibyo wubatse muri Ramadhani. Zirya ngeso nziza bakubonamwo abandi muri Ramadhani ubandanye uko nyene. Le problème y'abisilamu benshi, Allah waongoze, hageze muri Ramadhani ubaravye, Allahu Akbar, unaweza ukasema ni malaika, ce sont des anges. Na mwenye anaibaga anasema sinshobora kwiba ni Ramadhani kirazira. N'abasambana mwezi wa toba, ati ni ukwezi dusubire ku Mana twihane. Hizo tabia nzuri kama hizo après le Ramadan il faut continuer comme ça, ntugasubire muri za ngeso zawe mbi. Na ndio maana huwa tunasema laiti ingekuwa miezi yote ni Ramadhani, Waislamu wote mngekuwa malaika. No, mngechoka, mngechoka, mngebadilika. Mungu anatujua zaidi ya jinsi tunajijua. Icha kabili, tuko na aya ndani ya Qur'ani nzuri sana. Muri Qur'ani verse ivuga iti baada liyadhu bihi minash shaitani rajim, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kufa. Senga Imana yawe buri munsi gushika ku munsi uzofa, ntukareke kuninahaza Imana kugira byose. Bisigura yuko même après le Ramadan il faut continuer comme ça. Maana kuna wengine ikifika Ramadhani ndo Mungu yuko, ndo wanatafuta mayatima. Alhamdulillah, ikifika Ramadhani na vipata vingi, hageze mu Ramadhani kuri orphelinat, alhamdulillah turabironka kabisa ku buryo duhereza n'abandi.
Ramazani iheze urabarondera bahora babitanga, ukibaza ati mbe burya barafashe urugendo cyane barapfuye, lakini hauwapati. Kwa hiyo watu waelewe kwamba ibada, gusenga, kunindahaza Imana, kwicisha bugufi ni wakati wote tanke bado uko mzima. Juu Mungu anakufuatilia na atakuhesabia. Sio tu juu ni Ramadhani ndio ufanye hivyo. Tukumbuke kama Rabbu Ramadan huwa Rabbu baqiyatu shuhur. Mungu ambaye tunamwabudu Ramadhani ndiyo yule yule Mungu ambaye ni wa miezi mingine. Kuko Imana ni imwe rudende yaremye isi n'ijuru. Kwa hiyo tujitahidi tuweze kuwa hivyo na tutekeleze yale ni mazuri. Hanyuma icha gatatu aricho novuga gikomeye cyane, dawam shukrillah. Jitahidi udumu unamshukuru Mungu. Na kumshukuru Mungu ni idini ry'Ubwisilamu batwigisha yuko kumshukuru Mungu unamshukuru njia tatu, mu nzira zitatu. Ushimira Imana bwa byose ku vyiza yagukoreye, uyishimira ubicishije mu nzira zitatu. Inzira ya mbere, ururimi rwawe. Kuko burya nta wibana mugani w'Abarundi. Kawaida ya binadamu penye utajenga hata ukianza mwenyewe n'undi azoza ace yubaka. Sasa tunaonana kiuwinje, tunajuana. Ukiwa na neema yoyote, iyo Imana iguha inema, imihezagiro yayo, uwundi niyakubwira ati shimira Imana, ntukavyanke. Kama uko sema alhamdulillah, ati ndashimira Imana yanje. Maana kuna wengine wanalia wanalia na wewe unaona wako navyo. Ukimwambia mshukuru wewe, burya inzu utabamwo ni womenya kuiva. La ya mshukuru kwa ulimi. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, ashukri bil qalbi, umutima wawe wemere yuko iki kintu ko naronse, aka kazi ko nakaronse, iki kibanza naronse, nagihawe n'Imana bwe byose, si ku nguvu zanje, kuko zile ni sababu tunafanya. Nafsi yako ikubali, ikiri kwamba naho nitanze nagize Imana yabimpaye, usubize hariya ku mutima wawe. Hanyuma inzira igira gatatu, ashukuru bil jawarih, ushimira Imana yawe ukoresheje umubiri wawe. Umubiri komasa, Allah amekupa nguvu, amekupa afya, usiutumie vibaya, kwa sababu ejo azokubaza yagoye amagara meza, arakwereka ati iki na iki na iki kinaharibu sante yako, il faut laisser. Juu sa utaharibu, sio tu kwamba utaharibikiwa na nini, Mungu atakuuliza zoguharura. Il faut sa mwili wako utumie njia zile ambazo zishimishi maana. Hiyo inakuwa pia ni moja miongoni mwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hanyuma ichakane, raghbatul qabul fil amal. Ndugu zangu, hasa Waislamu, na kuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kuna vitu hivi muwe makini sana. Kuna kutekeleza ibada na kupokelewa ibada. Kinachotakiwa tutie nguvu kubwa, akili nyingi, kujitoa ni katika kupokelewa, sio katika kutekeleza. Maana sio kila anayetekeleza anapokelewa ibada yake. Allah amesema ndani ya Qur'an, Suratul Maida, innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, hakika Mwenyezi Mungu anapokea dua na maombi za wacha Mungu. Kama umo zitapokelewa, haumo hazipokelewi. Haujui mimi ni mcha Mungu au sio mcha Mungu. Ndio maana muombe sana Mungu akujalie akupokelee. Maana kuna wengine unamsikia mtu anakaa mkundi anasema alhamdulillah, hapo Ramadhani imeisha dokta. Anasema alhamdulillah, Ramadhani nimesali sana, tarawih sikukosa hata moja, mwanzo mpaka mwisho, alfajiri zote nimekaa itikafu. Hiyo ni kutekeleza. Una dalili na ushahidi gani kama Mungu amepokea? Na ndio maana walikuwa waja wema waliotangulia kuanzia maswahaba na Masalafu swale tunaita watu wema waliokuja kabla yetu, walikuwa baada ya Ramadhani wanachukua à peu près 6 mois, dua zao nyingi wanaomba kusema Allahumma taqabbal lana a'malana, Mola wetu tunakuomba tupokelee matendo yetu. 6 mois après Ramadhani wako wanamlilia Mungu apokee. Sisi wengine unakutanaga le même jour ya laidi anakwambia tayari kitabu kilishafungwa. Tena anajibu anakwambia na wale malaika wale maibilisi walikuwa wamefungwa wameshafunguliwa, na ile milango ya nini ile tunaita ya moto ilikuwa imefungwa imeshafunguliwa. Sasa acha wala tansa nasibaka mina dunia, piga aya. Mungu amesema usisahau sehemu yako ya dunia, acha tusasambue. Huyo anakuwa hajui wenyewe alifanya. Kwa hiyo raghbatul kabul ni muhimu sana sana tena sana. Kwenye hili ndio nimeona ni la muhimu sana kwa mimi nikuhusieni bila kusahau nafsi yangu. Utajuaje kama ibada zako ulizotekeleza Ramadhani zimepokelewa? Utajuaje kama Ramadhani kwako ulifaulu? Allah tujalie tu miongoni mwa wale waliofaulu. Ziko alama na dalili. Ya kwanza, pindi ambapo utajiona baada ya Ramadhani, alhasanatu tajurruka ila alhasana. Ukijiona Mungu amekujalia baada ya Ramadhani, kila jema ulikuwa unalitenda labda limoja, roho yako inataka utende tena. Mfano, Ramadhani ulifungua mlango wa kusaidia watu kadiri ya uwezo wako, labda unatoa sadaka, labda unatembelea wagonjwa ukifuatana na bwana mkubwa Khalid, labda unasoma Qur'ani, labda unafanya hivi. Alafu baada ya Ramadhani unajikutana sio tu kile ulikuwa unafanya, unaongeza na cha pili na cha tatu. Hiyo ni ishara ya kwamba ulifaidika na ile Ramadhani yako na matendo yako yalipokelewa. Na kinyume chake ni kinyume. Ukiona Ramadhani ulikuwa vizuri, maana kuna mtu anasemaga kabisa, Sheikh, Ramadhani nimefunga, kama ningekufa mle. Nilikuwa naona kwa inaenda Sheikh. Kabisa nilikuwa naona kwa inaenda. Ukimuuliza hivi naye acha hivyo bwana, Mungu anipe kwanza uhai. Yaani yeye mwenyewe haamini. Ukiona tu umechange, ulikuwa mkote positive, umeanza negative, tayari hakuna chenye ulifaidika nacho. Hiyo ni alama ya kwanza. Alama ya pili ni pale utakuwa mwepesi sana baada ya Ramadhan kwa kusaidia wengine. Kimaumbile Allah alivyotuumba, kila mtu anajipenda. Dini katuambia hivi, katika dunia tunayoishi, mtu mwenye anaweza akatamani akapenda umshinde kila kitu mwa hii dunia ni mtu mmoja tu na hakuna wa pili. Ni umoja tu, mama yako, sio hata baba. Baba kuna wakati ukiwa navyo alafu ukumpa utaleta kesi, lakini mama ukiwa navyo hata ukimnyima atakuombea dua. Mama ana huruma sana na anasubira sana. Allah tulindie wazazi wetu na warehemu wale ambao walishakufa. Ndio mtu wa pekee mama yuko radhi aone unamshinda na uwezo na afya na cheo. Ndugu yako hata ni pasa amezaliwa, unaweza ukapata zaidi yake akakuchukia, na ni ndugu yako. Wakati mwingine hata mwalimu wako, kuna walimu hawapendelee wazidiwe elimu na wanafunzi waliosomesha, wapo, lakini huyo mmoja. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kujihusisha kuwatendea mema wengine baada ya Ramadhani, ni ishara ya kuonesha kama wewe ulifaidika na Ramadhani na matendo yako ndani ya Ramadhani yalipokelewa. La tatu, alkhawfu min Allah wal ihsas bi annaka muqassir. Hili ni muhimu sana, mtu kumwogopa Mungu baada ya Ramadhani na kukaa unahisi tu kwamba uko na mapungufu. Yaani hata unasali unaona tu kama lakini bado. Hata unatoa wewe mwenyewe unajisema sema bado bado. Nikitizama venye Mungu amenipa na hivi nimetoa bado. Na pengine mwenye unampa anakushukuru. Imani guhezagire wagize neza uzobandanye uko nyene ufasha abandi, ariko mu mutwe ukavuga wapi ntacyo ndatanga. Wewe mwenyewe unajihesabia hivi japokuwa hausemi. Nasema wapi?
None ibi bintu bikeye gusa na ndio hizi dua zote umuntu ariko aransengera kweli ibintu bikeye gusa. Hiyo ni ishara ya kuonesha kama ivyo wakoze mu Ramadhani. Maana kuna wengine anakuwaga hiyo itaba jewe, wengine naye utakula jeuri yako wako. Allah tusamee. Ndani ya Qur'ani Suratul Baqara Imana yose ivuga iti qawlun ma'rufun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Qawlun ma'ruf, iyo umuntu aje agusaba imfashanyo, idini ryacu linakupa hiari, linakupa choix. Ukitaka msaidie, c'est bien, na kama ukumsaidia na uko nacho, y a pas de problème, puisque c'est pas obligatoire. Lakini qaulun ma'ruf, amajambo meza wishura uwagusavye yako na valeur zaidi yo kumufasha ugaca umubwira amajambo mabi. Sinzi ko byumvikana. Qaulun ma'ruf, amajambo meza ubwira umuntu yagusavye, nkeneye amafaranga, mfasha amahera ya bisi, uno munsi simfise ico nsumira abana, ugaca umubwira ati uno munsi je sinaronse, mugabo Imana nawe izoguha, mubandanye mwihangana, Imana irababona. Ni bora umwambie hivyo na hukumpa kuliko kumpa ugachukurikiza amajambo mabi. Wewe ndo tabia yako. Kwa nini hautaki kuwa unatumika? Yaani uramuha ugacumutuka. Na. Vomye nukamuhe mugabo umwishure neza. Wako wengi wanaomba hata barabarani. Anakuja mtu hautaki kumpa, mjibie vizuri. Maana kuna wengine toka. Nadhani kila mtu anajua, na hasa wenye magari ya bei, utachukua gari yangu none uzoijana mumva. Tujitahidi tuweze kuwa hivyo. Kwa hiyo hicho ni muhimu sana, mtu kuhisi kama kila siku bado nachondakora. Hanyuma icakane, at-taubatu mustamirra min kulli dhambi. Burya turabantu, turi biremwa. Kwa hiyo kila binadamu, intumwa y'Imana yabivuze neza, Muhammad yavuze ati kullu bani adam khata wa khairul khata'ina atawabun. Buri kiremwa muntu ategerezwa gukora amakosa. Jiziwie gisi unajua, lazima utaanguka mkosa. Ukiwa shehe, ukiwa padiri, ukiwa paseri, ukiwa umwubaha, ukiwa umwene gihugu, ni ngombwa yuko ugwa mu ikosa, ni ngombwa kuko uri umuntu. Wa khairul khata'in. Lakini katika makosa tunafanya ni tungana. Mzuri katika wale wenye kukosea atawabun, ni wa wundi amaze kugwa amenye ukuntu ahaguruka. Ahaje nakosheje, ujya munakosheje, unamtafuta unamuomba msamaha, binaisha, ubuzima bukabandanya. Sio mmekoseana unasema atajijua bwana. No. Tauba. Kianguka mkosa unarudia nyuma. Kisha la tano, harakatu qalbi al-insani bi ziyadati imani. Pale binadamu yuko na roho, ana pumzi, ana uhai, imani yako ikipanda unavisikia na unajua. Mperiode yenyewe unajisikia uko vizuri kitabia, kimwenendo, urabimenya. Na periode yenyewe uko na hasira hasira, ile lugha unasema wengine, leo nimeamka vibaya leo. Yaani wewe mwenyewe unakuwa ni shahidi. Hakuna mtu amekuuzi wala nini, lakini unasikia tu kama aujourd'hui ça ne va pas. Madama unajijua, ukijisikia uko vizuri, ni lazima yawe hanyuma ukora ibyiza bishimisha Imana. Ukijisikia ça ne va pas, jifunze namna kujimaîtriser. Sio juko na hasira zako umeamka vibaya ndo uende uze gusitara rero ku bandi. Dini haikubali kitu kama hicho. Tugerageze rero twicishe bugufi, hanyuma tumenye yuko uno munsi turi ku isi, ejo naho tuzohagarara imbere y'Uhoraho, umwe wese azoharurwa ku byo yakoze. Uzoba yakoze neza azoyisanga imbere, uzoba yakoze nabi naho azoyisanga imbere nyene, na Mwenyezi Mungu hamdhulumu yoyote. Kwa kumalizia tu niseme kwamba Mtume Muhammad.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.